Kwa nini watu wanamtukana mke wangu leo? Kama nimewakosea, nimewakosea mimi.
Wakati msanii maarufu nchini Mrisho Mpoto akiwa kwenye kipindi kigumu cha maombolezo kufuatia kifo cha mke wake kipenzi, baadhi ya watu wameonekana kutoa kauli zisizofaa zenye kuumiza moyo na kukosa utu. Ni jambo la kusikitisha na la kuhuzunisha kuona maombolezo yanageuka kuwa jukwaa la maneno ya kejeli au dhihaka. Hili lina tafsiri gani katika jamii yetu, au tumepoteza utu wetu? Hii ni fursa ya kuzungumza kwa kina kuhusu maadili, huruma na heshima kwa wafiwa.
Alifariki mke wangu. Kwa nini watu wanamtukana mke wangu leo? Kama nimewakosea, nimewakosea mimi. Kama nilikuwa nafanya ambayo hayawafurahishi wao, nimeyafanya mimi. Mariam bin Ali anawahusu nini? Kwa nini wamtukane mke wangu sasa hivi? Kwa nini wamlaani mke wangu sasa hivi? Mke wangu yeye alijiondoa kabisa, akaniambia ulimwengu wako ni ulimwengu wako. Mimi sitaki hata kuonekana kwenye media. Ndio maana mlikuwa mnamuona mara moja moja, tena hata hataki, ni mimi nalazimisha. Akaniambia ulimwengu wako ulimwengu wangu, wewe ulimwengu wako ulikuwa ulimwengu wa dini. Mungu kamchukua, watu wananitukana mimi kwenye mtandao, nimewakosea nini? Au mke wangu amewakosea? Kama nimewakosea, nimewakosea mimi. Kama nimefanya ambao hayawafurahishi wao, nimeyafanya mimi, wanitukane mimi. Wasimtukane mke wangu. Wakinitukana mke wangu ananiumiza zaidi. Lakini kama lengo lao ni kuniumiza, sawa, wamefanikiwa.
Nimepita katika kurasa ya Mrisho Mpoto akiwa ameposti picha ya mkewe na akiwa ameandika, ngumu kuamini, nimefiwa na mke wangu. Hiyo ni siku ya jana ya tarehe 15 ya mwezi Julai 2025. Na baadhi ya komenti ambazo zinasikitisha kidogo, kuna komenti hapa ya Bain underscore Gasto anasema kifo ni kifo, ni kauli hii ni njema kwa kila mmoja wetu. Lakini yupo Mobi Filipo Mwita hapa, yeye anasema wakati wenzako wamepatikana wametekwa na kuuawa haukuposti, una upendeleo, unaposti vifo vya watu wengine. Mwingine ni Foxtrot Mike 226, yeye ameandika utulie, asubirie masharti ya kijani wakamfariji. Si mnaonaga wengine wanaopotea na kuokotwa wameuriwa, sio watu? Nyie mnaonaga ni sawa tu. Asa utulie, usizue taharuki kwa mambo yasiyo ya msingi. Si mnayemsifiaga alisema kafa kijitu kimoja tu, kelele nyingi. Asa na wewe usituletee kelele na kijitu chako, usizue taharuki. Huyu ni mtu ameposti mkewe amekufa, lakini comment anazozipokea si nzuri. Lakini kuna mwingine hapa anaitwa Bigo underscore TZ amesema kama asemavyo chief, kifo ni kifo tu mjomba, wala usijali, hata mzee Kibao alikufa kikatili, lakini wewe na machawa wenzako mlikaa kimya, hata kifo cha mkeo ungekaa kimya. Lakini akaja hapa mtu mmoja anaitwa Babuda akasema kifo cha mzee Kibao aliyetekwa mchana kweupe hakijatushtua kama taifa, tushtushwe na kifo cha mkeo. Mwingine ni Levis Sport Store anasema kifo ni kifo tu mjomba. Aisee waungwana, komenti hizi zinahuzunisha. Mwingine akasema kifo ni kifo tu, acha kuzua taharuki mitandaoni. Huyu ni Mswahili underscore. Lakini Emmanuel Faustin akasema pole sana mjomba, Mungu akupe moyo wa subira kwenye kipindi hiki kigumu. Anita Johni akaandika akasema, yani itakuwaje ngumu kuamini, fafanua ni kuelewe mzee. Mwingine ni Gwajima Naization ameandika, nimejitahidi kusikitika lakini wapi. IM underscore Satir anasema bora wewe ulipata nafasi ya kuuguza mkeo na utapata nafasi ya kumzika. Kuna watoto wa mzee Kibao hawakupata nafasi ya kumuuguza baba yao, ni ghafla tu wamemteka, wakatoboa macho, wakaenda kutupa. Mfariji mkuu akasema kifo ni kifo tu, hukuwahi kutoa hata pole mjomba. Kuna wazazi wa Ben Saa Nane, Azory Gwanda, Soka, Mdude hawajulikani wapo wapi na hawana uhakika wa kuiona au kuzika miili ya wapendwa wao. Waungwana, Mimi nauliza, je, huruma na heshima kwa wafiwa iko wapi? Mrisho Mpoto ni msanii mkubwa sana katika jamii yetu, hivyo basi anahitaji faraja katika kipindi hiki kigumu. Mpoto, katika wakati huu mgumu, moyo wetu wa Tanzania uko pamoja nawe. Kupoteza mwenza ni maumivu yasiyoelezeka, lakini tunakuombea upate nguvu kutoka kwa Mungu na faraja ya kweli. Kumbuka, herufi ya mwisho ya maisha si kifo, bali ni upendo unaobaki, kama vile maandiko yasemavyo, heri wao waliao kwa kuwa watafarijiwa. Haya yameandikwa katika Mathayo 5 ule mstari wa 4. Wewe ni nguzo ya sanaa yetu na tunasimama pamoja nawe. Roho ya mke wako ilale mahali pema na wewe upate nguvu mpya kila siku. Hii ni Media Wire Express, habari fupi mahiri kwa Afrika.